Yes, well do is form. E bana, moja kati ya show kubwa ambayo inazungumza sana kupitia mipaka Tanzania ni Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Tunasema kwamba imeenda. Tunafahamu kwamba kupitia jukwaa la Wasafi Festival ni jukwaa ambalo linakutanisha wasanii A-list kupitia kiwanda cha mziki Bongo Flava, lakini na wale wasanii ambao wanachipukia kupitia kiwanda cha mziki Bongo Flava. Lengo ama dhumuni kuu kuhusiana na tamasha hili hapa ni kutoa burudani ambayo wananchi kupitia maeneo mbalimbali waliimisi kwa mwaka mzima. Sasa kwa mwaka 2023 ni kama vile wasanii ambao wameitwa ama wamejumuishwa kupitia jukwaa la Wasafi Festival wameamua kupania na kuipeleka zaidi ile slogan ya imeenda imeenda kwa kile ambacho kinafanyika. Tumeona ubunifu ni mkubwa sana kupitia jukwaa la Wasafi Festival kuanzia Mtwara, Ruangwa, Songea, lakini pia Sumbawanga, Mbeya City, Green City, Iringa. Yo ni moja kati ya sehemu ambayo Wasafi Festival kwa mwaka 2023 tayari zimepita. Sasa hapa ni wasanii ambao wametajwa kuwa na ubunifu mkubwa sana kupitia ili jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Namba moja imekamatiwa na msanii Rayvanny. Amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye ana consistency nzuri sana pindi tu anapofanya show. Ni mtu ambaye anataka kuweka alama kupitia show ambazo anazifanya. Tumeona kupitia Tigo Fiesta, Rayvanny aliweza kuvuruga kinoma noma, lakini pia kupitia matamasha ambayo Rayvanny alikuwa akionekana, amekuwa ni mtu ambaye anatamani kujitofautisha na show ambazo zimepigwa na wasanii wengine. That's why amekuwa namba moja kupitia wasanii ambao wameonyesha ubunifu mkubwa kabisa kupitia jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Na ikumbuke kwamba kupitia intro, yani jinsi ambavyo angeingia kule Mbeya City ama Green City Mbeya nyumbani kule ambapo Wasafi Festival imepita. Kwa mujibu wa taarifa zinadai kwamba Rayvanny tayari alitengeneza bwawa na ni kama vile Mnyamwenga angekuja na bwawa, yani angekuja na boti kupitia jukwaa la Wasafi Festival. Ila kwa bahati mbaya ukuta ambao aliutengeneza back in the days asubuhi kabla ya show, ule ukuta bana ulivunjika kutokana na tension ya maji kuwa mengi zaidi na ile sehemu kuwa ndogo na kupelekea ile mipango ambayo Rayvanny aliweza kuyapanga kuweza kufeli. Imagine sasa unamwona Rayvanny anakuja na boti kupitia jukwaa la Wasafi Festival. E bana, hii imeenda. Msanii namba mbili ambaye amekuwa naye kupitia ubunifu mkubwa ni Diamond Platnumz, japo kwa siku za hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakimnyoshea mikono kwamba jamani, kama vile taratibu ubunifu nao unazidi kupungua kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. Sasa ni kama vile jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023 Diamond Platnumz amelitumia vizuri kabisa kuonesha wale ambao walikuwa wakimbeza kwamba ubunifu umepungua kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Tumeona Ruangwa bwana amekuja na jeneza. Imagine imekuwa ni show ambayo imezungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini ukiachilia mbali ku dropping na jeneza, tukamwona napo Mbeya City akifanya ubunifu mkubwa zaidi, lakini kubwa zaidi ni ile show ambayo imefanyika Iringa. Mnyamwenga ametuleta na zile tamaduni za Misri, yani zile mambo za kifalme amezileta kupitia jukwaa la Wasafi Festival kule Iringa. Ni moja kati ya show ambayo imezungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wanaendelea kuizungumza kupitia peji ya Udaku, moja kati ya show bab kubwa ambazo Diamond Platnumz amezifanya. Lakini msanii namba tatu ni Mbosso kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Oh my God, ile sele ni kama vile jamaa anatuonyesha sele jinsi gani ambavyo inatakiwa kuoneshwa. Yaani kuna mionekano fulani hivi ya kifashion ya kiselesele hivi ambayo Mbosso Khan amekuwa akija nao kupitia jukwaa la Wasafi Festival. Hapa ni